Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imetoa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya miradi miwili, mojawapo ukiwa wa uandaaji wa lishe bora ya gharama nafuu kwa unenepeshaji wa ng'ombe hapa nchini. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Sekta ya Mifugo, Tixon Nzunda amesema mradi huo umefadhiliwa na COSTECH, lengo ikiwa ni kupata lishe sahihi kwa ajili ya kuongeza ubora wa nyama hapa nchini. Akizungumza katika uzinduzi huo wa uandaaji wa lishe bora ya gharama nafuu kwa unenepeshaji wa ng'ombe uliofanyika jijini Tanga, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Sekta ya Mifugo, Tixon Nzunda anasema.
Kupitia mradi huu tunakwenda kuimarisha elimu, kutoa elimu na kubridge information gap kati ya wafugaji, wasindikaji na wafanyabiashara wa mazao ya mifugo. Mradi huu utatengeneza teknolojia ambayo tumeonyeshwa hapa, na teknolojia hiyo itaweza kuwafikia wananchi na kwa hiyo na walaji wa maziwa ili waweze kupata maziwa bora. Na niwaombe wafugaji tuache tabia ya kuweka maziwa maji ili kuongeza kiwango cha maziwa. Tupeleke maziwa bora sokoni ili kulinda afya za walaji. Tujiepushe kupeleka maziwa yaliyojaa madawa, kwa sababu tunajiua wenyewe kwa magonjwa ya kansa. Kama hata kufa mjomba wako utakuwa wewe au kizazi chako. Kwa hiyo tuuze maziwa bora ili tuweze kulinda afya na ustawi wa wananchi wetu.
Kwa upande wake, meneja mfuko wa taifa wa uendelezaji sayansi na teknolojia Ntufye Mwakigonja anaeleza hatua zilizofanyika katika ujenzi wa mradi huo.
Huu mradi unajadiliwa na bodi ya tume. Ilikuwa ni miradi miwili ambayo kwa mujibu wa taratibu zetu sisi ilikuwa miradi miwili ambayo inafungana kwa kila kitu, kiasi kwamba ilifikia wakati bodi inawaza tufanye nini na fedha tulizonazo ni za kutosha mradi mmoja, ikatuagiza tutafute fedha kwa makusudi na tuzipate kwa ajili ya kugharamia mradi huu unaofanyika TALIRI Tanga. Sisi kama tume tupo tayari kutoa utaalamu, tutachangia utaalamu kwenye kutengeneza hii program kwa sababu tayari tuna modo na tuna vijana ambao wana graduate na wakitoka pale wanatengeneza makampuni changa yanayoenda kufanya kazi na kufanya biashara zile.
Wakati mwingine mahitaji ya kitafiti kwenye kanda hii yanaweza yasifanane na kanda nyingine. Kwa mfano, kuna tafiti za malisho. Asubuhi tumetembelea tafiti za malisho. Malisho ambayo yatafanya vizuri zaidi katika kanda ya mashariki yanaweza yasiwe malisho ambayo yatafanya vizuri zaidi kanda ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kuna mahitaji tofauti ya tafiti. Kwa hiyo kwa kuwa na ofisi katika kila kanda tunaweza tukajibu maswali ya kitafiti katika kanda hizo.